Iko wazi ya kwamba kile ambacho anakipitia Juma Jux kinamtia katika depression kubwa, lakini nini ambacho anakipitia haswa, niko hapa kukuhabarisha ama kukufahamisha siri nzito ambayo inamzunguka katika maisha yake kiujumla. Sasa kabla sijakupa hii hapa hivi exclusive, nikukaribishe tu mdau wa Bongo Jambo Online. Kumbuka sasa hivi kubonyeza na subscribe, neno lililopo pembeni hapo chini ya video hii hapa hivi, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila update pamoja na kila exclusive punde tu tunapokudondoshea ama kudrop hapa ndani. Yes, sasa tunafahamu ya kwamba kumekuwa na kauli mbiu nyingi, hasa ile ina trend ambayo ni free Jux, free Juma Jux, free nini, lakini kubwa zaidi ambacho anakipitia Juma Jux sio kile ambacho waja au watesi wanakidhani, lakini kwa sababu Jux ni star, lakini pia mbali na ustar amefanikiwa kuweza kuvuta jiko nje ya nchi, kitu ambacho amewapiga ama amewabit mastaa wenzake wengi tu, kwa maana ya kuchukua jiko Nigeria, kitu ambacho of course kimekuwa ni kikubwa sana, mbali na mastaa wengine ambao tunawafahamu kama kina Ben Pol na wengine wengi ambao wameweza kuchukua mastaa nchi jirani tu kama Kenya na Uganda, lakini Jux alivuka mipaka kiasi ambacho aliweza kufika mpaka magharibi ya Afrika na kuweza kujichukulia jiko lake ambayo ni Priscilla Ojo. Sasa kitu pekee ambacho anakipitia ni kama vile ambavyo mtu tu anaweza akapitia kipindi cha kupanda na shuka kwenye afya yake, lakini kubwa zaidi ni kwamba Jux ni mzima wa afya na ametoka ku drop video katika Insta story yake ikimuonesha hali yake halisia anayoipitia na kwamba ni mzima kabisa. Sasa ni vile tu ambavyo aliweza kuonekana, na huenda zikawa ni kamera ama huenda ni hali tu ya msongo mdogo wa mawazo ambao aliweza kupitia, lakini ukweli ni kwamba Juma Jux ni mzima na hata watu ambao ni wa karibu wameweza kuthibitisha hilo. Sasa watu wengine ambao ni wa mbali ambao tunaweza tukasema ni watesi ndio haswa wamekuwa na mhemko kuhusiana na hali yake ambayo anayo hivi sasa kupitia na kile ambacho kilionekana katika posti ya mwisho ama katika picha za mwisho alipokuwa amehudhuria harusi nchini Nigeria, yeye na mke wake, na akawa katika vazi la Nigeria. Sasa huenda pia hata vazi lilimfanya aonekane hivyo, lakini walisema kwamba Juma Jux is safe na yuko bomba kabisa, anaendelea na harakati zake kama kawaida. Sasa wewe kama shabiki unaongeleaje wale ambao wanamsema na kumsimanga mdada wa kuitwa Priscy kuhusiana na kumnyanyasa ama kuhusiana na kumweka katika kitanzi kizito Juma Jux? Dondosha maoni yako hapo hivi katika comment section, lakini pia kumbuka tu kubonyeza neno subscribe.